ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Naendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi alizotuneemesha. Naendelea kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasa na kurudisha kwake sifa njema zote anazostahili Allah Jalla Jalaluhu, aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afikishe salamu zetu na sala zetu kwa kipenzi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amlipe malipo yaliyokuwa mema kwa kazi kubwa aliyofanya kutufikisha sisi ujumbe huu unaotoka kwa huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuanza darsa ya leo, kwa kuwa tuko katika Ramadhani 17 na ni katika sulfa nzuri kwamba mwaka huu 17 ya Ramadhani ni siku ya Ijumaa, na hii bila shaka itakuwa inatukumbusha siku ile ya tukio kubwa kabisa katika tarehe ya Kiislamu ambalo lilitokea Ramadhani 17 na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tukio la Maarakatu Badr. Tukio hili ndilo tukio ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analiita ni tukio la Furqan, yawma altaqa aljamaan. Kwa hivyo ni tukio la upambanuzi baina ya haki na batil. Basi kwa upambanuzi huo kila kitu kikawa kiko wazi kabisa, kwa maana haki ikapanda juu na ikasimama kuanzia siku hiyo. Na tangu ilipopanda haki hii haijashuka tena, inateteleka, ina shuka kidogo na kupanda, lakini ndio iko pale pale. Ni misukosuko ya kawaida na ni mtihani. Na sisi kwa kumbukumbu za Ramadhani 17 ya mwaka huo wa Badr, basi na sisi leo kwa kuwa tunapitia katika kipindi kigumu sana katika ulimwengu, inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kwa Ramadhani ya 17 ya siku ya Ijumaa ya mwaka huu iwe ni kurudia ile hazina na sera aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutupatia sisi al-Furqan, upambanuzi, na kutupatia sisi an-Nasr, ushindi. Na inshallah kwa kutizama tunaanza kuona ishara ambazo zimejitokeza sehemu mbalimbali za ushindi wa Uislamu kwamba unaanza kuja juu sehemu mbalimbali duniani. Nafikiri kwa kila anayefuatilia atakuwa anaona na atakuwa analitambua jambo kama hili. Hii ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumshukuru Allah kwa hili. Hayakuwa ni mapambano ya rahisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapambana na nguvu kwa wakati ule, ndio zilizokuwa nguvu kubwa kabisa, nguvu za Makureishi, sababu ndizo nguvu zilizowatoa wao Maka, kiubinadamu unazungumzia. Na msafara uliokuwa umepita pale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kwenda kufuata, ule msafara ulikuwa umetoka Maka unakwenda Sham ukiongozwa na Abu Sufyan. Na Abu Sufyan anasifika kwa akili nyingi sana, yani katika lugha za kiintelijensia na za kidiplomasia ni kwamba Abu Sufyan alikuwa ana tahadhari ya hali ya juu sana na alikuwa na maono ya mbali. Kwa hiyo wakati yeye anatoka Maka kuelekea Sham kwa ajili ya biashara na mzigo wake alikuwa amebeba, alikuwa ana matarajio njiani kwamba anaweza akavamiwa. Kwa hivyo alikuwa amejiandaa na amejipanga kwa hili, hakutoka tu ile kiholela. Kwa hivyo alikuwa na majasusi wake ambao wako mbele msafara pale, wanasogea mbele, wanachukua taarifa, wanakuja nazileta kwake. Kwa hivyo alikuwa anazo habari zote mpaka kikosi cha masahaba walikuwa wametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanatafuta taarifa pale, nao vile vile wametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao wa Abu Sufyan walikwenda kukutana ama kuona athari zao, na wakatambua kwamba sisi hapa tunafuatwa, tuko hatarini. Taarifa zikamfikia Abu Sufyan, ndio maana akabadilisha njia ya msafara wake ikawa sio njia ya kawaida, na akaponea, akawahi kuvuka na msafara wake, lakini alikuwa anaelekea Sham. Akaenda akafanya biashara zake kule, akamaliza, akapata faida alizopata katika biashara hiyo, akanunua mzigo mwingine. Sasa anarudi tena Maka. Kwa hivyo safari ya kurudi. Kwa hivyo ingia safari ya kwenda alikuwa na tahadhari, na tahadhari yake ikamthibitishia kwamba kweli hatari ilikuwepo. Ina maana safari ya kurudi kwa Abu Sufyan sasa ameongeza tahadhari zake.
Kwa hivyo hata kabla hajaanza kuondoka akiwa Sham, amefika mahali katika mji unaoitwa Maan. Leo Maan iko sehemu ya Jordan. Pale alianza kutuma watu wake mapema kabisa. Aliunda timu sasa, sio mtu mmoja wala watu wawili, timu za majasusi wake. Wengine aliwatuma kwenda Maka moja kwa moja, na huko Maka alikusudia kwenda kuamsha hisia za Makureishi, kuambia kwamba mizigo yenu iko hatarini. Alitaka watu Maka watoke kabisa, kwa sababu Madina iko katikati, Sham itakuwa iko kaskazini na Maka itakuwa iko kusini. Kwa hivyo sasa Abu Sufyan anataka kupita kwenda Maka, itabidi apitie maeneo ya Madina ambapo yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa hivyo alituma ujumbe wake wa haraka wa majasusi moja kwa moja Maka, ili watu wa Maka watoke waje maeneo ya Madina, na yeye atakuwa anakuja ili wakutane pale katikati. Lakini pia timu yake nyingine aliyoituma ni kwenda kufuatilia, yani sisi tunafuatwa kiasi gani. Hilo Abu Sufyan alikuwa analifanya vile vile, na akaenda akabaini, tena akatumia vitu ambavyo alikwenda kuona tu nini, choo cha ngamia, nini ambao watu kawaida wanakipita tu, yani ni nini choo maana yake ni kitu cha kawaida tu basi, lakini yeye alisimama pale akakitazama kile choo, kakichukua, kakivuruga vuruga, akaangalia ndani mpaka akakuta ndani kuna kopo za tende, akajua moja kwa moja kaunganisha, kwa sababu ile akili yake ya kiintelijensia kwamba ngamia wa Waarabu wanalishwa vyakula mbalimbali, lakini ngamia wa Madina wanalishwa tende. Basi bila shaka hawa watakuwa ni ngamia wa Madina waliofika maeneo kama haya jangwani kabisa huko. Abu Sufyan alifahamu hili, na ikiwa ni ngamia wa Madina wamefika mpaka hapa, ni kina nani watakaokuwa wamekuja hapa na wamekuja kwa sababu gani? Akili yake ikampelekea moja kwa moja, itakuwa bila shaka hawa ni wale wale waliokuwa wametumwa wakati ule na wamekuja kwa ajili ya kutaka kunini, kuuvamia huu msafara wetu. Kwa hivyo akageuza tena njia kwa mara ya pili na akaweza kuponyoka, kwa maana kuvuka. Na hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah angetaka angemletea wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwamba Abu Sufyan amekimbia njia fulani nenda, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili aliliacha liende kiubinadamu ili tuweze kuona kwamba juhudi ni lazima zitumike kwa upande wa Uislamu, tusingojee miujiza kila wakati. Na yakatokea yaliyotokea. Abu Sufyan baada ya kwamba ameshafanikiwa kukimbia, alituma msafara mwingine kupeleka, yani kijasusi kupeleka Maka kuambia kwamba tumeshaokoka na ile hatari, kwa hivyo haina haja tena kuja. Lakini kakuta jamaa kule wameshajipanga kwa ajili ya kutoka kivita. Kwa hivyo Makureishi kina Abu Jahl na kina Umayya bin Khalaf na wengine wakasema hapana, sisi tushajitayarisha tuta nini, kwa hivyo hakuna kurudi nyuma, tutakwenda mpaka Madina huko ili twende tukamkomoe na tukamalize Muhammad na watu wake, na tukifika huko tukishawamaliza na kuwaua, sisi tufanye sherehe zetu huko, tutachinja ngamia, tutakula, tutafanya sherehe, tutalewa, tutafanya anasa zetu mbalimbali, yani tunakuwa na picnic kwa lugha nyingine. Hawakusikia tena la muadhini wala la mteka maji msikitini, kwa kuambiwa rudini, haina haja tena. Yakatokea iliyotokea ambayo tunayafahamu. Kwa hivyo siku ya leo kwa hakika ni siku kubwa sana kwa Waislamu wote duniani, na tukiwa katika hali ngumu kama hii, basi tukio hili linatukumbusha na linatupa faraja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam licha kwamba naye Rasulullah wa yuha ilayhi, lakini sote tunafahamu katika sira tunaambiwa kwamba aliomba dua nzito sana tena ya muda mrefu kweli kweli, na alikuwa akiinua mikono yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, kwa khushu'i, mpaka mwisho akawa anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi ba'da al-yawm. Yani tukiangamia sisi, maana sisi ndio Waislamu wa pekee duniani kote, ndio sisi tu hapa, na idadi yetu ndogo, idadi ya watu 313. Tukimalizwa sisi, basi hakuna aliyebakia ambaye atakuwa na kuabudu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utulinde sisi leo, sio kwa unataka kuishi, lakini ili waendelee kubaki watu wenye kuabudu wewe na watu watakaokuwa wanaobeba Uislamu wafikishia kwa watu wengine. Wakati Mtume sallallahu anaomba dua kama hii, alikuwa analia sana mpaka Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaanza kumuonea huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, yani hawin alaik, hawin alaik, yani wewe ni Rasulullah, Allah ameshakusikia bila shaka yote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaendelea dua yake mpaka kile rida kishale chake alikuwa amekivaa kilidondoka, lakini hakushughulika nacho, ameelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haikuchukua muda ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuona ishara Allah Subhanahu wa Ta'ala amezituma, kwa maana malaika wanakuja na farasi wao. Anaona Mtume sallallahu alaihi wasallam vumbi la farasi linakuja, akatoa bishara kwa Sayyidina Abubakar Siddiq kwamba sasa alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala Amepokea maombi yetu na dua yetu, na sisi tunakwenda katika ushindi, kwa sababu namuona Jibril pamoja na malaika wanaongozana na farasi na wana vumbi wanakuja wanapitia maeneo fulani, wale pale Mtume alikuwa anawaona na kukimuelezea Sayyidina Abubakar Siddiq. Kwa hivyo nasra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuja baada ya maombi mazito sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuja pia baada ya jitihada nyingi sana zilizofanywa, jitihada za kiintelijensia na za kidiplomasia alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuma watu wake mwanzo kabisa, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa analikimbilia jambo hili la vita, lakini jambo la vita lilikuja kulazimishwa juu yake, na hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa wawe. Kwa hivyo nimependa leo kabla kuanza maudhui yetu kujikumbusha, kwa sababu tupate tabaruku sisi ya siku kama hii, na iwe pia na sisi ni njia ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie na sisi nasr na fath katika kipindi kama hiki inshallah. Tunaendelea katika mazungumzo anayotuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nidhamu ya kurekebisha matatizo ya familia, na hasa matatizo yanayohusiana na ndoa zinazoharibika, namna ya kuzidhibiti, namna ya kuzihifadhi ndoa kama hizo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatokea huu utaratibu wa talaka, na kama tulivyoona jana kwamba utaratibu wa talaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni utaratibu wa aina yake, kwa maana yani ni sheria zinazoitwa miujiza, kwa sababu hakukuwa na sheria kama hizi kabla. Huku nyuma kulikuwa na talaka za kiholela kwa upande mmoja ambao ni tamaduni nyingi sana za Kirumi, za Kigiriki, Mayahudi na mfano wake na Waarabu, lakini kwa upande mwingine kulikuwepo na kuizuia ama kuibana ile talaka isitoke kabisa, kwa maana dini ya Almasihia kama kwamba ndio njia ya kuzuia talaka, kuzifungia kabisa moja kwa moja. Lakini hiyo pia haikuwa ni dawa ama ni solution ya tatizo la kuvunjika kwa ndoa. Solution, dawa iliyofaa kabisa ni hii aliyoleta Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kuruhusu na kuweka mwanya wa talaka, lakini ni mwanya mdogo sana, mwanya mdogo sana, na kuziba mapengo mengi sana ambayo yalikuwa yanajitokeza katika talaka kama tulivyoona, na tukawekewa huu mfumo ambao ni mfumo unaoitwa gradual system, yani mfumo wa daraja, yani unapanda talaka ya kwanza, alafu unapanda talaka ya pili, kisha ndio unakwenda kwenye talaka ya tatu. Talaka ya tatu ndio talaka yenyewe. Hizi ya kwanza na pili ni ishara za kama kuweka mshtuo fulani ili mtu apate kuzinduka, pengine ikiwa yuko pengine katika hali ya kughafilika ama ya kutofahamu athari labda za talaka. Labda nitumie mfano mmoja kwa hili. Sisi leo katika barabara zetu utaona kwamba hasa barabara ikiwa mpya, ikiwa mzuri, ambayo watu kawaida wanapenda kutembea mwendo wa kasi, licha kwamba kuna vidhibiti vya mwendo barabarani, lakini watu wanakuwa wanapenda kwenda mwendo wa kasi, hasa barabara kubwa mpya ya kwenda Nungwi. Lakini utaona ikifika maeneo ambayo yanadhaniwa ni maeneo ya labda kuna maskuli ama kuna hospitali, maeneo ya watu, watoto wanakuwa wanapita pale, utaona idara ya usimamizi wa barabara wanaweka matuta. Tena wanakuambia matuta mangapi? Huko nyuma kabisa, mbele kuna matuta matatu. Unapita la kwanza pale, kama ulikuwa unatoka mwendo wa kasi, pengine la kwanza unaweza ukalivaa ukapita kwa kasi, lakini utashtuka mwenyewe, utaanza kupunguza mwendo wa gari yako wewe mwenyewe. Utalikuta la pili pale, ndio kama ulivyosema yako matatu, utapunguza tena zaidi. La tatu utalipita kwa adabu na kwa heshima kweli kweli. Ukimaliza matuta matatu yale, ndio utakuta kuna nini pale mbele, kuna zile alama za zebra crossing, yani kwamba hapa sehemu watu wanavuka. Ishara hii kwamba unapokuwa barabarani na unakwenda vibaya, na mbele kuna mahali ambapo hutakiwi uende kwa mwendo huo, basi unawekewa ile matuta. Kwa hivyo hii nidhamu ya talaka hii ndio hao nafikiri watu wa matuta wale walisoma hizi aya wakachukua ile format kwamba ukitaka kumzuia mtu katika jambo fulani mwekee vizingiti ama vidhibiti vya mwanzo huku. Jambo kama hili halikuwepo kabisa kabla ya Uislamu. Wale waliokuwa wakitumia talaka katika nidhamu zao, kwa maana Waarabu, Wagiriki, Warumi, Mayahudi, hawakuwa na nidhamu kama hii ya Tuta la kwanza, tuta la pili, alafu ndio unakwenda sehemu ambapo hutakiwi kufika. Yani kwa mtu akiingia ameingia kwenye talaka moja kwa moja, bali kwamba talaka zenyewe zilikuwa hazina idadi, yani talaka zinafika mpaka 100 na zaidi hapo. Na pia tukaona kwamba sasa hawa watu ambao wanafuata dini hii ya Masihia katika nchi zao leo, nimetoa mfano jana Ulaya na kwingineko, wao sasa katika nidhamu zao za legal system, kwa maana sheria za nchi zao, wameruhusu swala la talaka, na tena pia wameweka na nini tuta kabla kufika kwenye ile talaka, majina tu tofauti. Kabla kufika kwenye talaka ambayo wanaita divorce, unaingia mwanzo katika kitu ambacho wao wanakiita separation. Kwa hivyo mwanzo unakwenda kwenye separation, mume na mke ikiwa wanataka kwenda kuachana, mwanzo wanapita mahali panaitwa separation, na inakaa kwa muda labda ingekuwa vizuri wakaipitia tena ule muda wakaufanya ni miezi mitatu ili iendane na thalathata quruin. Wao ule muda wa separation bado hawajaweka ni siku ngapi hasa, watakubaliana wao wenyewe tu wakae kwa siku ngapi, lakini inatakiwa ikae si chini ya miezi 6 wao hao sasa. Baada ya separation sasa, ikiwa kweli wanaamua na wanataka kwenda kweli, maana kama wanajua ili jambo ni zito sana, kwa hivyo kwenye kipindi cha separation kama mmeona na mmeona kwamba ni jambo zito, hamtaki kuli nini, basi rudini mapema, msiingie kwenye swala la talaka. Lakini kama mmechukua ndio maamuzi yenu ya mwisho, sasa ndio mnakwenda kwenye talaka. Pia nao wanahitaji kurekebisha mifumo yao ya talaka ili iendane na sheria ya Kiislamu, kwa sababu wao wanafuata sheria ya Kiislamu katika kila jambo. Yani nchi za Ulaya katika sheria zao takriban zote, na kama tusema ni zote, basi nyingi sana katika sheria zao zina chimbuko na zina asili zilizotokana na sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu ni sheria iliyokamilika kwa sababu ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia leo, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Yani itakapokuwa sasa imetokea mkawaacha wake zenu, hapa wanaoambiwa ni waume ambao wameacha wake zao, na hii bila shaka itakuwa ni katika zile mbili, zile atalaq maratani, yani atalaq al-awwal wa talaq athani, ambazo zina nini? Zina nafasi ya rajaa. Kwa hivyo itakapokuwa mmewaacha wake zenu, fabalaghna ajalahunna, wakafika hapa. Balaghna kufika ni kukaribia kufika, kama wanavyosema ulama. Japo neno balaghna limetumika mara mbili kwenye aya mbili, hii iliyopo sasa na aya inayofuata, lakini balaghna ya kwanza inamaanisha kukaribia kufika, na balaghna itakayokuja ya pili inamaanisha kufika kwenyewe ama kukamilika kwa hiyo ida. Kwa hivyo fabalaghna ajalahuna, wakakaribia kumaliza ile ida yao ambayo ni thalathata quru, yani bado kidogo ile ida kukamilika ama kumalizika, manake bado fursa ya mume na mke kurejeana ipo. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kumtaka huyu mume, yani atumie nafasi yake, zimebakia wakati mfupi sana, labda pengine ni siku mbili ama ni siku tatu, au pengine hata ni siku moja au pengine ni masaa, yani maanake mpaka ile nataka kutumia ile fursa, maanake mpaka ile dakika ya mwisho kabisa, ili kuweza kurejesha ule uwiano wa mume na mke. Kwa hivyo bado mtatumia nafasi zenu mbili hizi mlizopewa. Ya kwanza faamsikuhunna, ay raji'uhunna, ni kuwarejea wake zenu ili muishi kwa amani na kwa mapenzi. Bil ma'ruf, mtaishi nao bil ma'ruf, mtawarejea kwa amani na kwa haki na kwa uadilifu. Au sarrihuhunna bima'ruf, au ikibidi sasa hakuna tena fursa au hakuna tena nafasi iliyobakia kwa ninyi kurejeana, basi ni kuachana, lakini pia kuachana kwenyewe iwe ni kuachana kwa wema. Na wala tumsikuhunna dirara, yani ikiwa mmechukua maamuzi ya mwanzo ya kuwarejesha, yani kuwarejea, isiwe ni kwa sababu ya kutaka kuwadhuru. Na hii ilikuwa ikifanyika kwa sababu kama ulivyosema na tulivyoona kwamba hawa masahaba wa mwanzo mwanzo wakati sheria zinaanza kushuka, bado ndio wametoka huko walikotoka kwenye nidhamu zao za Kikureishi za jahilia, zile athari bado zipo, hazijaondoka zote, ndio zinatolewa kidogo kidogo. Kwa hivyo ilitokea hata ndani ya Uislamu Madina, baadhi ya waume katika Ansar ilitokea kwamba mtu alikuwa anamwacha mke wake, anakaa ida, bado siku kidogo ile ida linakamilika. Sasa yeye anasema mimi mrejee mke wangu, hana nia kumrejea, lakini almuradi tu yani arefushe kile kipindi cha huyu mke kukaa bila ya mume. Nini akishamrejea manake ile nini talaka ya kwanza ndio imeshapita, na akaa siku mbili tatu, anamwacha tena ili akae tena eda lingine. Kwa hivyo ilikuwa ni kama aina fulani ya kumrefushia kipindi cha kukaa huyu mke ili hata zile fursa za kupata waume amkoseshe, yani kama njia ya kutaka kumharibia bahati yake ama kumuumiza au kumtesa na mfano wake. Ndivyo walivyokuwa wakifanya enzi za jahilia. Basi mpaka ndani ya Uislamu walikuwa bado baadhi yao walikuwa wanaendelea kufanya. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya hii, wala tumsikuhunna dhirara, yani mtakapokuwa mnawarejea isiwe ni kwa sababu ya kuwapatia madhara. Dhirara maana ni dhar, kuwaudhi ama kuwakera ama kuwatesa ama kuwanyanyasa. Mkifanya hivyo litatadu, mtakuwa mmechupa mipaka, mtakuwa sasa mnakwenda kinyume na amri na agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo waman yaf'al dhalika, atakayefanya hivyo, yani atakayekwenda kinyume, atakayechupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad dhalama nafsahu, ajue amejidhulumu nafsi yake, lakini mbele ya Allah bila shaka kutakuwa na malipo yani makali sana kwa kuvunja ama kuchupa mipaka hii iliyowekwa. Zaidi ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakumbusha tena kwamba wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, hizi hukumu zinazoteremshwa sasa ndizo hukumu zenu, mzifuate na mzitekeleze, wala msizichukulie mzaha au msizifanyie maskhara, kwa sababu ilikuwepo pia hii tabia, na ni tabia ambayo pia walikuwa wametoka nayo enzi za jahilia, tabia ya mtu anamwacha mke wake kisha baadaye sema mimi sikumwacha, nilikuwa nacheza tu basi, kuntu la'iban, nilikuwa nacheza tu nini, au anamwacha kisha anakwenda kumrejea akisema hapana, mimi sikumrejea, kuntu la'iban, nilikuwa nacheza. Hii tabia za katika hizo ndio maana zikaitwa jahilia, waliotoka nazo kule, lakini baadhi walikuwa bado wanaendelea, kwa sababu walikuwa wengine hawakujua kama labda ni makosa, kwa sababu ndio aya na ahkamu za kurekebisha bado hazijashuka, na ndivyo ilivyo katika ahkamu nyingi sana. Hata ukitizama katika ahkamu za alkhamri, za pombe, utaona kwamba walikuwepo masahaba ambao walikuwa wakiendelea kunywa pombe. Ni tabia waliotoka nayo katika enzi za jahilia. Kwa nini walikuwa wanaendelea? Kwa sababu bado haijakatazwa. Kwa hivyo kile kitu cha jahilia sio kwamba walikuja kuviacha vitu vyote kwa wakati mmoja. Wao masahaba walikuwa wanaviacha kidogo kidogo. Kuna wengine wanatazama wanaona kitu si kizuri, hata kama kuna hukumu iliyoshuka, hii kitu si kizuri, walikuwa wanakiacha. Lakini wako wengine walikuwa wanaona tumeshazoea tutakwenda nacho. Hivyo nafanya labda ndio mazoea, inaitwa kufanya kazi kimazoea. Nini, na wengine wanafanya pengine wanaona nini kama satisfaction, wanajiridhisha wao, ambao si tabia nzuri, lakini sasa ndio wanakuja kuwekwa sawa, wanarekebishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah ndio akamwambia wala tatakhidhu ayati llahi huzwa, msifanyie aya za Mwenyezi Mungu na hukumu ambazo anazoteremsha hivi sasa kwamba ni michezo ama kama hivyo mlivyozoea. Yani sasa kama ni mchezo sasa basi hakuna tena. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, lakini mkumbuke neema alizowateremshia Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu. Ni neema kubwa sana kwamba sasa nyinyi mnateremshiwa ahkam shar'iyya zilizo bora zilizo nzuri, ndio hizi hapa. Bali ya kwamba nyinyi mmepata neema ya kufikiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayekuja kuwafikishia ujumbe na kuwafundisha dini yenu. Hizi ni neema kubwa sana ambazo nyinyi mko nazo, basi ziheshimuni neema hizi na mzilipie neema hizi kwa shukrani na wala sio kwa kuzikufuru ama kwenda kinyume na neema kama hizi. Wama anzala alaykum min alkitab walhikma, na hii ni pamoja na hizi alizoziteremsha na anazoendelea kuziteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu mbalimbali zinazopatikana ndani ya hiki kitabu, kwa maana Qur'ani, maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na hukumu zinazopatikana katika alhikma. Alhikma kwa maana ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake na mafundisho yake yote anakuja kutufundisha, yani sisi tuzipokee hukumu kama hizi. Kwa hivyo Kulifanya hili, haya ni mawaidha makubwa ambayo sisi leo tunapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema yaidhukum bihi, Allah anakupeni mawaidha ya kufuata haya yaliyoteremshwa na haya mlioagizwa. Alafu wattaqullaha, na muendelee sasa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mjue waalamu anna Allaha bikulli shay'in alim, na mjue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu kwa hayo mtakayokuwa mnafanya. Kwa hivyo hii ni sheria nzuri kabisa iliyoshuka katika kurekebisha hili tatizo la talaka inapotokea, lakini kuirekebisha mpaka dakika ya mwisho ili ile talaka isikamilike. Na baada ya kuteremshwa kwa sheria kama hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoona ameipamba sheria kama hii kwa vitu mbalimbali kuifanya sheria iwe inakubalika, iwe inapendeza, iwe inavutia, na kufanya wale ambao walikuwa wakifanya yani maskhara au mzaha au mchezo kuona kwamba sasa mambo sio mchezo tena. Hizi ni hukumu ambazo zinafaa na ni wajibu kusimamiwa na kutekelezwa. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Na Allah amerudia tena kama alivyoanza aya iliyotangulia, mtakapokuwa mmewacha wake zenu, fabalaghna ajalahunna. Sasa hapa fabalaghna kama tulivyosema pale mwanzo, yani ikakamilika lile ida lao, kwa maana imeshapita. Hukumu ya kifiqhi ni kwamba mke uliyemwacha akiwa ndani ya ida, hata kama zimebakia siku mbili ama siku tatu, maana yake mume ana haki ya kumrejea yule mke wake, kwa sababu aya ya nyuma iliyopita Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa bu'ulatuhunna ahaqu biraddihinna, na huku kumetumiwa wa bu'ulatuhunna. Neno bu'ulatuhunna au neno ba'l, watu wanalifananisha na neno zauj kilugha, yani ba'l maana yake ni zauj, lakini katika lugha za Qur'ani siku zote hakuna neno ambalo lina neno lingine katika Qur'ani kwa maana ni muradif, inatoa maana hiyo hiyo. Kila neno mahali lipo lina kazi yake, hata kama kitafsiri ya kilugha itakuja kwa maana hiyo moja. Kwa hivyo ba'l inatafsiriwa zauj. Aya nyingine imekuja azwajahunna vile vile, lakini neno ba'l ni mume ambaye bado mafungamano yake na mke yangaliko, na hii ni kwa sababu mke anapokuwa katika ida inakuwa ile ismatu azauji bado haijafutika, bado haijakatika, bado haijafika mwisho. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala akamuita ba'l, hakumuita zauj. Lakini kwenye hii aya ya hivi sasa hii inazungumzia baada ya ida limeshakamilika. Sasa ida limeshakamilika, sasa huyu mume sasa si ba'li tena, kwa sababu mafungamano yake yeye na mke yamekwisha. Sasa kilichobaki yeye ni zauj, tena itakuwa ni zauj yani asabiq, mume aliyetangulia. Lakini hata hivyo yeye na watu wengine wana haki, yani huyu ana haki ya ziada kuliko watu wengine, kwa sababu yeye alikuwa ni zauj, alikuwa ni mume wa huyu. Japo katika kwenda kumrejea yule mke sasa sio kumrejea kama huku nyuma ya Baal ya kabla eda haijaisha, lakini sasa inakuwa ni kwenda kwa nikaha mpya, kwa mahari vile vile na kwa mashahidi, yani ni ndoa mpya kama vile alivyoanza mara ya kwanza. Kwa hivyo yeye na hao waume wengine lao watakubaliwa, watapitia mchakato ule ule. Lakini hapa kwenye aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba anazungumza na auliyai almar'a, anazungumza na mawali wa yule mwanamke, anazungumza nao kuambia iwapo mke aliyeachwa kakaa ida lake, kamaliza ida lake, baada ameshamaliza sasa huyu mume sasa ambaye ameshavuka kipindi cha Baal, sasa anaingia kwenye, yuko kwenye nini? Kwenye zauj, yani azauju sabiq. Yeye na mtu mwingine yote ambaye hajawahi kuwa mume wa huyu sasa wako sawa, lao watapeleka posa, manake yani ni sawa sawa wote. Lakini hapa sasa huenda ikawa yule mke akajiona kwamba anataka kurudi kwa yule aliyekuwa mume wake wa mwanzo kuliko kwenda kutafuta mume mwingine mpya, sema afadhali yule nini, sitaki kutumia neno jini likujualo, lakini afadhali yule mume niliyemzoea hata kama alikuwa na vitu vyake vidogo vidogo, lakini ilikuwa ni mzuri na nini kuliko huyu mwingine mpya ambaye itakuwa anaenda kuanza sijui yuko vipi. Kwa hivyo akataka yule mke yeye aolewe na yule yule ambaye alikuwa mume wake wa mwanzo. Sasa huyu wali akakasirika mathalan, hasira kwamba mimi huyu kwa nimeshamuozesha amemwacha, kwa hivyo Ameshapoteza fursa yake mwenyewe. Alikuwa nayo fursa wakati wa ida hakuitumia, ameiacha mwenyewe. Kwa hivyo sasa nitamwacha, naenda kuangalia watu wengine. Na hili tokea pia kwa masahaba. Kuna sahaba moja Maqil ibn Yasar alikuwa na ukhti yake ambaye alikuwa ameachwa na mume, ida ikaisha. Baada ya kwamba ida imekwisha, sasa huyo mume amekuja anataka kumuoa kwa maana nikaha mpya, nini, mke akakubali, lakini Maqil akakataa, sema usirudi tena kwa yule mume aliyekuacha, huko mwingine hapa ambao wanakuja na watakuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndio maana akaiteremsha hukumu kama hii kwamba kuambia wale mawalii, kwa maana wanaosimamia wanawake, ikiwa ni baba zao ama ni kaka zao, kuambia kwamba fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, wasiwaziwie kurudi kwa wale waume zao. Hapa kurudi sio kurudi kwa maana bila nikah, ni kwa nikah. Na hapa pametumika azwaj, yani lakini ni azauj as-sabiq, bado anaendelea kuwa na haki hii. Ikiwa mke mwenyewe ndiye anayemtaka yule mume, basi wali hatakiwi kwa mujibu wa hukumu kama hii, hatakiwi kumzuilia yule binti yake ama ukhti yake kwenda kuolewa na yule mume wa kwanza. Kufanya hivyo inaitwa adli, na ndicho kilichokatazwa kwa Allah. Anasema fala ta'dhuluhunna, msiwaziwie an yankihna azwajahunna idha taradau bainahum bil ma'ruf, maadamu wao wamesharidhiana, wamekubaliana na wataendelea kuwa katika ndoa bil ma'ruf, kwa wema na kwa ihsani. Dhalika yu'adhu man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Haya ni mawaidha anayotoa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapatia wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Hii ni masahaba wakiambiwa ni mawaidha kwa anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho. Hii inakuwa ni mawaidha makubwa sana kwa masahaba. Kwa hivyo moja kwa moja wanaacha vile vyote ambavyo walikuwa wanataka kuifanya, wanakuja kusikiliza nini anachotaka Allah jalla jalalu tukifanye, huwa anakifanya. Yani haya makosa ambayo masahaba walikuwa wanafanya wakati ule, wanafanya kwa sababu bado wametoka katika enzi za jahilia na vitu vingi hawajui hukumu zake, ndio zinateremshwa kidogo kidogo, na wao wanafuata kila hukumu ikija, wao wanakuwa wanafuata sawa sawa, ndio wanakuwa wameshafuta yale yaliyokuwa kabla. Dhalikum, kufanya hivyo kwa maana kutowaziwia, basi azka lakum, ndio khairi kwenu nyinyi na ndio safi kabisa, wa athhar, na inaleta tahara katika nafsi, yani kwa kwenu nyinyi mawali, lakini pia na kwa wale ambao nyinyi mnawasimamia mambo yao, kwa maana binti yenu au ukhti yenu na yule mume ambaye amekuja kumuoa, mume wa zamani. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui katika hizi hukumu na hikma zake. Kwa hivyo hivi namna ilivyokuja, nyinyi fuateni hivyo hivyo. Haya ndio mambo aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya talaka na hukumu zake. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzidishie mahaba na mawada katika familia zetu na atupe umakini na uimara ili tuweze kujenga jamii iliyokuwa ya umoja na yenye mshikamano, kwa sababu hatuwezi tukapata jamii nzuri ikiwa familia zinateteleka. Na katika familia zilizokuwa nzuri ndio unapata pia kutoa malezi yalikuwa ni mazuri kwa watoto ambao ni kizazi cha baadaye. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka